Yes, hujambo popote pale ulipo mtazamaji wa Wolf Sports Media. Nikukaribishe sana wakati huu ambao tumepata nafasi ya kuyazungumza yale yote ya kimichezo ambayo yamechukua nafasi kwenye medani tofauti tofauti. Nikukaribishe sana. Jina langu ni Trayson Kalinga na nyuma ya kamera ni Florence Lenatus kama kawaida. Good to see you bro.
Happy to see you.
Thank you. Karibu sana mwenza.
Asante sana.
Yes, na hii leo tumepata nafasi ya kukutana nawe kwa ajili ya kuzungumza yale ya kimichezo ambayo yamechukua nafasi kwenye medani tofauti tofauti. Lakini kabla hatujaanza kuzungumzia kwenye yale ambayo tumepanga kuyazungumza hasa kwenye mechi kubwa za ligi kuu ya NBC kandanda Tanzania bara, kwa maana ya timu zetu kubwa Yanga na Simba, tuangaze kwanza tathmini yako kwa namna ambavyo mbio za ubingwa zinaenenda mpaka sasa kwa msimu huu.
Nafikiri mbio za ubingwa zimeshaanza kujitenga, ni Young Africans na Simba na Azam, lakini favorite wa mbio za ubingwa ni Young Africans, na inahitaji dakika chache tu uweze kuthibitisha hicho, kwa sababu Simba kwa performance hawakugarantii kama watashinda mechi zilizosalia zote, na Young Africans wanakugarantii kwamba wanaweza kashinda mechi zote zilizosalia. So unahitaji kuwa resilient haswa, uwe sugu hasa, ili uweze kusema Simba anaweza kachukua ubingwa ama Azam anaweza kachukua ubingwa. Nafasi kubwa ya kwanza utawapa Young Africans, ya pili pengine utawapa Young Africans, ya tatu utawapa Simba na Azam. Yeah.
Yes, tuwatazame wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hivi karibuni pengine tunaweza tukasema hawako kwenye wakati bora sana. Pressure ya nje ya uwanja, mashabiki wakizungumza mengi kutokana na performance ambayo inaendelea kwenye kikosi cha Simba. Pengine kama tungekuwa tunazungumza mpango mkakati wa muda mrefu kwa wekundu wa Msimbazi Simba ama kwenye kikosi chao, tungesema wanapaswa kufumua kikosi, kwa maana wanapaswa kufanya maingizo mengi, kwa maana kuleta maingizo mengi mapya kwenye kikosi hicho. Lakini kwa sasa ambapo tupo kwenye msimu bado haujaisha, pengine tunaweza tukasema ni nini ambacho kinapaswa kiendelee kufanyika kwenye kikosi cha Simba ili kuhakikisha pengine walau kwa mechi ambazo zimesalia wanafanya vizuri.
Bahati mbaya wanatakiwa kushinda tu. Hiyo ni bahati mbaya kwa sababu mpira wa miguu na matokeo matatu na Simba wanahitaji kupata tokeo moja la ushindi. Sare haiwezi kuwa faafu, kufungwa ndio kabisa hakuwezi kuwasaidia chochote. Itategemeana na matokeo ya Young Africans. Tafsiri yake wao ndio wana wajibu mkubwa zaidi wa kushinda kila wakati, na wajibu huu unaendana pamoja na vitendo ndani ya kiwanja, kwa maana ya uwajibikaji na utekelezaji wa ule mpango kazi waliojiwekea. Lakini je, Simba wapo tayari kwa ajili ya kushinda? Simba wana hiyo confidence ya kushinda? Simba wanaonesha wana uhitaji wa kushinda? Ukisha kuja kureason vitu vyote hivyo utakubaliana na mie kwamba bado ni changamoto, kwa sababu wachezaji wao ndo wale wale ambao tangu mwanzo wa msimu wamekuwa na msimu mgumu. Performance yao hairidhishi, ingali matokeo yao si mabaya ya kiwango hicho, lakini performance within a pitch, how they display, namna gani wanavyotengeneza nafasi, namna gani wanavyofunga, namna gani wanavyokupa hamu ya wewe kutazama mpira, namna gani ambavyo wanampa amani ya moyo shabiki anayetazama mpira, hivyo vitu utaviona kwa Simba. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo inapelekea hata tusiwe na hakika ya kwa guarantee matokeo mazuri kwamba wanaweza kaendelea kushinda wakaendelea kupata matokeo mazuri. Otherwise tunazungumza kwenye wakati ambao tunamuona Simba anaweza ka progress akafika kwenye stages fulani fulani, lakini hatuna uhakika kwamba Simba huyu anaweza kaendelea kuchallenge as mara nyingi as possible ama as matarajio yetu yalivyokuwa. Kwa hiyo let us stick kwenye reality kwamba ni mechi ngumu ambayo wao wanahitajika kufanya zaidi ya kile ambacho wanakifanya siku zote, lakini ni mechi bora kwa sababu tunazungumzia mechi zao wanazokwenda kuzicheza zitakuwa hazina matokeo mengine, wanalazimika kupata tokeo la ushindi, na ndio maana always ukutana na dedicated team hawana mashindano mengine, ni ligi peke yake. Kwa hiyo 100% watadedicate pale, lakini wanakwenda kudedicate dhidi ya mazingira gani, wakiwa kwenye pressure gani, wakiwa wanahitaji nini. Yote hayo yanafanya mechi zao kuwa ngumu zaidi. Na bahati mbaya pia kila anayekutana na Simba sasa hivi hamuogopi tena.
Yaani unaweza ukaona Ihefu wanamchimba mkwara Singida kwenye mitandao ya kijamii. Mashujaa wanamchimba mkwara. Hamna mtu anayemwogopa Simba tena. Manake kuna namna timu imepoteza makali ambayo angeweza kuwafanya watu wakawa wanaiona kwamba hii ni top team na tutapaswa kucheza nao kwa class na standards za juu. Lakini mtu anaona Simba hata ukimshika sharubu hakuumi. Kwa hiyo wanaichukulia kawaida sana. Ndio maana huoni hizo tahadhari zikiwa zinazungumzwa ama zikiwa zinachukuliwa.
Na pengine vipi kuhusiana na pressure ambayo inatoka nje ya uwanja, kwa maana kutoka kwa mashabiki, lakini pia tunaweza kusema wadau mbalimbali wa soka, kwa maana tumeshuhudia kwa hivi karibuni baada ya Simba hasa kutolewa kwenye mashindano ya CRDB Bank Federation Cup, kumekuwa na maneno mengi sana hasa kwenye mitandao ya kijamii. Pengine kwa namna ambavyo unafikiri namna ambavyo pressure ambayo inajitokeza nje ya uwanja kutoka kwa mashabiki inaweza kuwa na athari kwa namna moja ama nyingine kwa wachezaji.
Bahati mbaya kwa Simba hii pressure huwa inawatafuna mpaka wachezaji. Yaani mgogoro wa Simba huwa hauishii tu huku nje, huu unafika mpaka kwenye corridor za ndani sana. Sasa ni the way ambavyo viongozi watalihandle ili swala mbele ya wachezaji, namna gani unavyo address, kwa sababu wale wana mitandao ya kijamii ni binadamu, wana feel, wana sense, wanaona kile kinachoendelea.
Yes.
Sasa namna gani, ni swala la saikolojia zaidi. Nani ambaye anakwenda kuwasaidia wachezaji wasiathirike na wasitoke mchezoni? Nani ambaye anahakikisha wachezaji wanabaki kwenye ile comfortability yao? Nani ambaye anahakikisha kwamba wachezaji hawaachi kutimiza wajibu wao kwa sababu ya yale makelele ya nje ya kiwanja? Mwisho wa siku, kazi ya management ni kuhakikisha mgogoro hauathiri timu, hauathiri mchezaji mmoja mmoja, wala haumwathiri mtu yoyote. Lakini utashindwaje kumwathiri? Ni lazima kuwe na mpango kazi mzuri madhubuti ambao utahakikisha kwamba huu mpango kazi unafanya watu waweze kucheza mpira. Ili kwa Young Africans kikwazo pekee kinachoweza kutokea ni wao wenyewe. Yaani wao ndo waamue tu kucheza chini ya viwango ama vinginevyo. Lakini ukizungumzia bad performance, wako mbali kidogo na hizi timu zetu nyingine zote. Wako mbali kwa namna wanavyocheza, wako mbali kwa namna wanavyoweza kufanya mabadiliko ya kikosi, wako mbali kwa namna wanavyoweza kuamini kwenye kile walichokuwa nacho. Leo Mwalimu Miguel Gamondi anacheza dhidi ya Dodoma Jiji. Humoni Dickson Job, humoni Pacome Zouzoua, humoni Atahule Kwasi yao, humoni Jonas Mkude kuanza, humoni Aucho kuanza, lakini bado timu ipo comfortable. Humoni Joseph Gede kuanza, humoni Kennedy Musonda kuanza. Timu ipo comfortable na inacheza kwa ubora ule ule. Humuoni Lomalisa, lakini timu ipo comfortable. Tafsiri yake wana watu wengi wenye ubora ambao wanaweza kapokezana na wakaweza kutoa kile kilicho bora kwa uwiano ule ule, hata kama sio mkubwa kivile, lakini kwa maelekeano na uwiano ule. Ndio maana I do believe kwamba pengine wao wanaweza kawa na enjoy zaidi kwa nyakati hizi, kwa sababu wanayo timu ambayo inaweza ikacompete na ikatoa ule ushindani waliokuwa wanauhitaji.
Kwa kijana Clement Mzize ambaye hajawa na consistency nzuri sana kwa maana kwenye eneo la ufungaji, tunaweza tukasema huko mbeleni anaweza kawa msaada mkubwa kwenye kikosi cha Young Africans.
Bahati mbaya huwa wanachelewa sana kwa garantia wachezaji wetu kwamba misimu mitatu ijayo atakuwa wapi.
Yes.
George Mpole,
Sasa hivi amepotea,
Abdurrahman Musa,
hatumsikii sana,
Seif Abdullah Karihe.
walau huyo kidogo.
Siwezi kugaranti kwamba Mzize atakuja kuisaidia sana Yanga kwa siku zijazo. Inategemeana na malezi atakayopata na yeye mwenyewe. Sababu kwangu naona kama ufanisi wake kuna namna umeshuka kidogo. Kwa kama ufanisi wake umeshuka, ananyanyukaje kutoka hapa kwenye ufanisi uliopungua kwenda kwenye ufanisi wake tuliomuona nao tangu mwanzo? Ni suala la mwalimu pia, management ya timu pia kumsaidia aweze kustiki mchezoni, lakini pia yeye mwenyewe ajiimarisha ili kuweza kuhakikisha anabaki mchezoni. Otherwise kama akifuata meluzi ya nje, si ajabu tukaweza kuzungumza yale yale ambayo hatupendi kuyazungumza.
Shukrani sana.
Shukrani.